Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku bwana amekuja na jipya na amezungumza kuhusiana na video ya mtu mzima Diamond Platnumz, na yeye bwana amepigilia msumari mule mule katika swala zima la kukopi kwa idea, akidai kwamba ile ni idea ya mtu mzima ALIKIBA featuring Rude Boy. Ngoma inakwenda kwa jina la Salute. Mwijaku bwana amezungumza mengi sana mazito, ambapo watu wengi sana kiukweli wameizungumzia hii issue kwa sababu imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend huko mitandaoni, hususan baada tu ya release ya ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Fine. So Fine imetoka jana na ngoma hiyo bwana imekuwa directed by director mmoja hivi kutoka kule Nigeria kama nilivyokuelezea, director ambaye alishafanyaga kazi hata na Harmonize katika ngoma ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Outside. Anakwenda kwa jina la TG Omori, ndiye ambaye ameshoot video hii hapa ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Fine. So katika production hii bwana, watu wengi sana wamekuja na maneno yao. Nadhani unakumbuka hiyo ni ngoma ya Salute ya mtu mzima ALIKIBA na P Square. Sasa Mwijaku bwana amepost akasema kwamba bwana kuanzia creativity, amesema kwamba Tanzania Penal Code chapter 16, anayemjua mwanasheria mzuri, maana tayari nimepokea simu kutoka kwa King GK, yuko tayari kuungana na mimi kesho kuanzia kuzuia video ya off. Amepindisha pindisha zile spelling za 4, and then akasema kwamba mahakamani, sema no plagiarism Africa, amesema hivyo. Akasema kwamba miaka 6 iliyopita ameandika hivyo kwamba akiwa anamaanisha kwamba Mwijaku anadai kwamba kitu ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz ni kwamba amekopi ngoma kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini pia vile vile akaja akaposti video ya ALIKIBA na Rude Boy ambayo inakwenda kwa jina la Salute, ambapo humu bwana akaandika kwamba bwana Salute part 2, kuna mpumbavu kaiga idea ya miezi 8 iliyopita ya mfalme ALIKIBA, leo anaenda kuizindua. Ni mpumbavu wa mwisho kabisa, tuendelee kumheshimu mfalme. Mwambino, punguza kuiga idea za mfalme. So ni kwamba Mwijaku bwana amekuja juu kuhusiana na swala hilo la hii issue ya video ya ALIKIBA ya Salute kuwa na kufanana na video ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo imetoka jana. Ngoma inakwenda kwa jina la Fine, ambapo humo ndani bwana wote wamevaa magwanda, kitu ambacho mwenyewe Mwijaku anadai kwamba Diamond amekopi idea ya ALIKIBA katika wimbo wake huo. So pia vile vile kuna page zimezungumzia hili swala. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba bwana nyie, Mwijaku yuko uko tayari kesha nyang'anywa ubalozi wa Wasafi Bet na ukitaka kujua kwamba ni kweli katimuliwa, wewe pita katika page yake, basi utagundua kwa mara ya mwisho kuposti tangazo la Wasafi Bet katika page yake ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022. Bwana, so inasemekana kwamba kutokana na vitu ambavyo Mwijaku amekuwa akimwandama Diamond Platnumz kama mwenyewe anavyomuita Mwambino, ni kwamba tayari ameshanyang'anywa ubalozi katika ile kampuni ambayo tulimuona alikuwa na yeye pia yumo, ni kampuni ya Diamond Platnumz ya michezo ya bahati nasibu, yani kubeti ya Wasafi Bet, ambapo Mwijaku naye pia alikuwa ni mmoja kati ya mabalozi ambao alipewa nafasi hiyo ya kuwa mapromota wa kampuni hiyo ya Wasafi Bet. Lakini kwa sasa hivi ndo hivyo tena, kama unavyoona ni kwamba Mwijaku inasemekana kwamba tokea mnamo tarehe 13 mwezi wa 3 ndio mara yake ya mwisho kabisa kupromote hiyo biashara ya Diamond ya michezo ya kubeti mitandaoni. So inasemekana kwamba tayari ameshanyang'anywa ubalozi, hakuna issue, hajapewa tena mkataba.
Hajapewa tena mkataba mwingine, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Mwijaku bwana labda inawezekana kwamba alitumika tu kwa ajili ya kubusti tukio lile, lakini pia vile vile inaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine kutokana na maneno yake ya kumwandama Diamond Platnumz inaweza akawa amemponza yeye kunyang'anywa ubalozi huo. So hapa bwana watu wamezungumzia hiyo issue na watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue hiyo ya Mwijaku kunyang'anywa ubalozi wa Wasafi Bet. Kwa mfano kuna mtu ambaye anaitwa Baisa 27 sio kwamba bwana maana hapo kwanza ngoja tu nicheke. Kwa mtu mwingine anaitwa Official Raimo amesema kwamba bwana ulikuwa unataka akae milele, hela yao ni ndogo. Kuna mtu hapa amesema bwana inasikitisha. Johari Mtamiza amesema kwamba bwana mkataba ulikuwa ni wa miezi mitatu tu. Hii issue hata Dr. Kumbuka na yeye pia alishawahi kuzungumzaga akasema kwamba balozi nyingi sana ambazo anapewaga Mwijaku zinakuwaga ni za miezi mitatu mitatu tu. Huyu hapa anaitwa Sango Boy Junior amesema kwamba bwana kwani umepita kwa mabalozi wote wa Wasafi Bet wanaposti kila siku? Ameuliza hivyo. Unajua mkataba wao unamtaka aposti mara ngapi kwa mwezi? Wameuliza hivyo watu hao mitandaoni huko. Kwa mtu mwingine amesema kwamba okay, hiyo ni comment nyingine ambayo watu wamekuja kuweka kuhusiana na issue ya Mwijaku. Inasemekana kwamba ameshanyang'anywa ubalozi wa Wasafi Bet pale na mtu mzima Diamond Platnumz. Okay, so kuna maoni pia kuhusiana na issue ambayo ameizungumza Mwijaku kwamba video ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Fine bwana imefanana na video ya ALIKIBA ambayo inakwenda kwa jina la Salute, kwamba Diamond amekopi ile idea. Balozi wa Diamond amesema bwana, haya tuliyajua tu mtazungumza, ila subiri video itoke. Na mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, na yeye pia kaiga kwa East Coast au sio? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Saido TZ3 amesema bwana, alafu anasema anataka kushindana na nje wakati anawakopi wasanii wa hapa hapa Bongo. Kuna mtu anaitwa Enoki Bryson amesema bwana, kwa kabisa mkuu huyu fala anapenda sana kuiga. Fan Blood wa Official ALIKIBA amekuja ameandika kwamba bwana, hakika umenena but tumeisha mzoea kwa kucopy and paste. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Yasir _2 amesema bwana, kiukweli inaonekana ubalozi wa Wasafi Bet umekushinda. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Sonda John 76 amesema bwana, King apewe heshima yake tafadhali, ila kaiga kiukweli ukweli. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Maganga Junior Maziko amesema bwana, kiukweli na yeye pia kawega East Coast, najua ulikuwa una haujatoka Kigoma enzi hizo. Kwa mtu anakwenda kwa jina la Pemba Damu amesema kwamba bwana, tafuta hela, acha wivu wa kijinga wewe. Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni baada ya Mwijaku kuibuka na kusema kwamba ametilia mkazo swala zima la kwamba Diamond video yake ya Fine amekopi kwa ALIKIBA katika wimbo wake wa ALIKIBA na ambao ameshirikiana na Rude Boy, wimbo unakwenda kwa jina la Salute. Na pia vile vile kuna maneno ambayo yamesambaa kwamba Mwijaku ameshavuliwa ubalozi katika ile kampuni ya Wasafi Bet ambayo alipewa mwaka jana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.